Tuombe kama tumesimama. Bwana Mungu uishie milele, hilo ndilo ombi letu. Tunakuomba kwa unyenyekevu Bwana, usitupite tunapoendelea na ibada hii. Tunakushukuru sababu umekuwa nasi tangia mwanzo wa ibada hii na siku ya leo. Asanti kwa kutupatia nafasi ya kukusanyika hapa sisi. Asanti kwa upendo mwingi. Sisi ni watu ambao wako na dhambi Bwana, na waliokukosea, na isipokuwa ni upendo wako mwingi sisi hatufai. Bwana, tunakushukuru. Tunapoendelea na kulisikiza neno lako, tunakuomba Bwana unene nasi kwa njia ya kifupi, unene nasi kwa njia ambayo kila mmoja wetu atakusikia mwenyewe, na unitumie mimi pia kuyaeleza maneno haya kama ikupendezavyo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Ni nashukuru Mungu sana kwa nafasi hii ametupa tena kama wakufunzi na shirika za CBR kufika hapa ndio tuweze kuwasherehekea wenzetu hawa ambao wanahitimu leo na pia kuwa pamoja nanyi katika ibada ya leo. Lakini sasa sisi tumekuwa wenyeji wa kanisa hili la Bahati. Sasa sisi kwa miaka miwili iliyopita tunaingia hapa kanisani mara moja kwa mwezi. Sijui kama kuna membership, chairman wa kanisa. Kuna membership ya members wanakuja once a month. Saturday, si Sunday, Saturday. Kama kuna membership kama hiyo, sisi sasa na mother tutaingia katika hiyo list. Na tunashukuru Mungu sana. Sasa sisi tumekuwa part of this community na tunashukuru Mungu sana. Tunaendelea kuhimiza watu katika masomo haya ya CBR wapatie neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yao. Na si kulijua neno peke yake, ni kulijua, kulitafakari na kulitenda. Tukiangalia neno la Mungu, mwaliko Mungu ambao ametupa sisi kama Wakristo kulisoma na kulijua na kulitafakari neno, si kama ni kutualika kwa njia ya urahisi. God does not invite us as though he is making a proposal. Neno la Mungu, Mungu anatuhimiza. Na kuhimiza huko si kwa kawaida, ni kutuamuru. Aliambia Joshua, na hiyo verse tumeisema vizuri kwa Kiingereza na nauliza media watatuwekea kwa Kiswahili. Aliamuru Joshua na anatuamuru sisi kama Wakristo. Kwa hivyo tunapoalika wenzetu hapa tulisome neno, ni kualika ndio sisi wote Mungu atusaidie tupate nafasi ya kumtii Mungu, si kufanya course. Joshua aliambiwa na Mungu katika Joshua 1:8 that do not let this book of the law, neno hili lisitoke kinywani mwako. Do not let this book of the law depart from your mouth. Litafakari usiku na mchana. Usiku na mchana. So that you are careful, ndio uweze kulitii. Careful to do everything, kila kitu, everything that is written in the word of God, even what does not make sense. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi kama wana CBR tunataka kuwahimiza, kuwaomba tujipatiane katika neno. Na hata kama hutaingia kwa masomo haya, tunawaomba kwamba kila Mkristo ajipatiane katika kusoma Biblia kila siku. Wakati Yesu alijaribiwa na Shetani, Mathayo sura 4 mstari wa 4, Shetani alimjaribu aweze kubadilisha mawe yawe nini? Mkate. Yesu hata kama alikuwa amefunga kwa siku 40 usiku na mchana, Alikuwa wakati huo anahitaji chakula cha mwili kwa njia ya hali kubwa sana, lakini alimjibu na kumwambia, mwanadamu haishi kwa mkate peke yake. Man shall not live by bread alone. Lakini anaishi sababu ya nini? Ya neno la Mungu. Sisi ambao tuko uhai sasa, tuko uhai sababu Mungu leo asubuhi alinena uhai ndani ya mwili wako na mwili wangu. Neno la Mungu ni uhai wetu. Kwa hivyo tunapoendelea leo na tunapowasherehekea wenzetu, tunaomba na kuwasihi kila mmoja wetu atie maanani kujipatiana katika neno la Mungu, kama vile sisi wote tunatia bidii kukula chakula cha mwili. Na chakula cha mwili mnajua ni uhai pia katika mwili huu. Kwa hivyo hilo ndilo ombi letu. Lakini sasa ningetaka kualika katika somo letu la leo. Mada yetu ya leo ni kumheshimu Mungu kwa maongeo yetu. Honoring God with our speech. Kumheshimu Mungu kupitia maneno yetu ambayo tunayaongea na kuyanena kila wakati. Tuanze kidogo kujiuliza kuheshimu ni nini? Na sisi wote ni kama tuko na nafasi ya kuelewa kidogo kuheshimu mtu ni kusema nini. Unapofikiria juu ya kuheshimu mtu, unafikiria picha ya kumpatia heshima fulani. Wakati watu ninaona wakienda kumsalimia president wa nchi hii, wanadhihirisha heshima fulani ambayo inaonekana hata kwa jinsi wanavyomsalimia. Unapoheshimu mtu, kuna vile unafanya mambo tofauti. Wakati tunapita pita hapa ama msafara wa kutoka hapa mbele tunarudi pale vestry, ninaona ushers wakitoa watu na wakitoa watoto katika njia ya that procession, is it? Why do we do that? Sababu tunasema this procession is special. Lazima tuheshimu msafara huu, si ndio? Na tunatengeneza njia na tunaondoka. Na kama kuna watu wanaongea, hata kama wanaongea mambo mazuri, tunawaambia aje? Sababu tunafikiria kwa nini watu hawa wanatembea hivi na wanaelekea wapi. Na tunapatia heshima msafara huo na vile hao watu wanafanya. Tunapokuja kanisani sisi, sababu ya kujua kanisa ni la nani na kujua kwamba Mungu ametuamuru tukusanyike hapa kwa nyumba hii, tunaingia hapa kwa heshima fulani. Heshima hiyo inaonekana katika mavazi. Ni ukweli? Heshima hiyo inaonekana katika kutembea. Bwana asifiwe. Ushaiona mtu akitembea hapa hivi hivi kama amelewa hapa? Na si kusema kwamba hapa watu ambao wamelewa hawakaribishwi, lakini mnaona vile heshima ambayo tunapatia madhabahu haya, si ndio? Unaona watu wakiingia kwa madhabahu, na ukiona vile mtu amejishika hata mikono, anarudisha mikono nyuma. Wacha tufanye drama. Nao wenzangu, wakati tunaingia kanisani hapa, kwanza wakati wa Holy Communion, mshaiona watu wakati Holy Communion inasaviwa hapa, wacha wakati Holy Communion ushaiona watu wakikuja kula Holy Communion, kupokea. Watu wanaingia kupokea Holy Communion, na mkicheza huyo mtu akikosa kufungiwa na elders hapa ataenda mbinguni. Because heshima ambayo anaingia nayo, hata kutembea step, is it? Taratibu. Akifika hapa sababu ya heshima ya kupokea meza ya Bwana, Si chakula cha kawaida. Ana mikono anarudisha nyuma. Anashika mkono hata kupokea mkate. Ako na heshima ya mkate, haezi chukua mkate afinye. Ni kweli wenzangu? Anachukua mkate ule kwa utaratibu fulani, sababu wakati huo anaheshimu jambo hilo, na mkate wenyewe unakuwa umeheshimika, unakuwa ni mkate tofauti na ule mkate uko dukani, sababu kuna heshima ambayo anapatia mkate huo. Wakati anapata divei kidogo, hata jinsi ya kukunywa divei na kuileta juu na hakuna hata jinsi ya kutafuna. Kuna heshima kutafuna meza ya Bwana. Watu wakirudi, ukiona mtu anakuja unamuondokea. Ni kuheshimu nini? Heshima inatualika kufanya mambo tofauti, na si sababu yetu ambaye si mimi ni mwenye ninaheshimu. Bwana asifiwe. Na kulingana ni nani ninaheshimu, ninaonyeshana heshima tofauti. Sisi ambao tuko watu wa pale karibu na mlima, hata salamu wakati unakutana na mama ambaye ni wa rika la mama yangu, nikimsalimia sitamsalimia ni aje, maadhi uko poa. Salamu zenyewe zinaonyeshana heshima. Nikitembea ninaondoka, sababu mwenye anapita anahitaji heshima yangu. Heshima inatualika kufanya mambo tofauti. Leo tunasema kwamba, na Mungu anatualika tutafakari jinsi ya kumheshimu katika maneno yetu. Ukiheshimu mtu utajipanga kwa maneno. Ukitokea kupokea president ameingia kanisani hapa na upatiwe nafasi ya kuongea, unaongea maneno yako yanakuwa maneno hayo yanaongozwa na nani unaongelesha. Ni sababu maneno hayo lazima yakuwe na heshima inayolingana ni nani unaongelesha. Sisi sasa Mungu anatualika kama wanabahati na Wakristo wa siku ya leo, tunaponena maneno yetu tukumbuke kwamba sisi vinywa vyetu, maneno yetu ni kipawa kutoka kwa Mungu. Mungu alipoumba mwanadamu alimpatia uwezo, na uwezo huo ni tofauti na wanyama. Wanyama wako na mdomo kama sisi, ndio? Lakini mdomo wa wanyama ni wa kufanya nini? Wa kukula, si ndio? Na kukula huko hawatenganishi. Hawezi waambia ng'ombe hii majani ni yetu, hii majani ni yetu na hii ni ya neighbor. Wanyama hawana uwezo wa kupatiana heshima, na midomo yao hayana maneno, sababu Mungu hakuwaumba na uwezo wa kuongea. Kwa hivyo wakati Mungu alituumba wewe na mimi kama wanadamu, alitupatia uwezo wa kunena maneno, sababu Mungu alituumba na mfano wake. Mungu ameongea maneno yake, si ndio? Maneno ya Mungu ameongea na yameandikwa katika neno hili. Maneno ya heshima, maneno ambayo tukisoma tunapata uhai, maneno ambayo tukiyasoma tunapona, maneno ambayo tukiyapona tunapata nguvu ya kuendelea kwa safari hii. Na neno hilo ndilo tumekuja hapa kulisikia, neno la Mungu. Mungu anaponena tunaokoka. Mungu anaponena tunapata nguvu mpya. Mungu anaponena tunapata ushirika. Neno la Mungu ni uhai. Na sasa Mungu anatualika sisi kama viumbe vyake, ametupatia uwezo pia wa kukua na maneno vinywani mwetu. Lakini sisi kama wanadamu kuna mahali tumekosea, because maneno yetu yametoka katika mpango wa Mungu. Wakati Mungu alituumba sisi, kabla ya dhambi kuingia, Maneno yetu yalikuwa kama maneno ya Mungu. Wakati Adamu aliponena maneno ya kwanza yalilingana na mapenzi ya Mungu. Aliulizwa na Mungu wakati Mungu aliumba Adamu na akamwalika ndio waweze kupatia wanyama majina. Do you remember that? When God created Adam, he invited Adam into the creation idea. Na akamwalika Adam kuja, patia wanyama hawa majina yao. Neno ambalo Adamu alinena, mnyama huo aliitwa neno hilo. So God gave Adam the power to speak, and it was. Na hivyo ndivyo maneno ya Mungu. Mungu anaponena, maneno yake ndiyo aliumba nchi na mbingu. Bwana asifiwe. Kabla ya dhambi, Adamu alinena na alichoita, kama ni ndovu aliita ndovu, ikakuwa ndovu. Because the words became what he said. Power of the spoken word. Lakini wakati dhambi iliingia, ilitutenganisha na Mungu. Na kututenganisha na Mungu ilisema, ilitutenganisha hivi kwamba mfano wetu na Mungu ukapata dosari. Kukakuwa na shida kwamba sasa kutoka hapo maneno yetu yakakuwa sasa hayalingani na Mungu. Na shida hiyo ndio tuko nayo hata sasa hivi. Sisi tunapokusanyika hapa, najua kila mmoja wetu ako na memory ya kukua kuna mtu alikuambia neno na unakumbuka hata leo. Neno la kukubariki, na mwingine akakuambia neno ambalo limekaa na wewe ni chungu hata sasa hivi. That someone spoke to you a word that continues to bless you, and someone spoke a word that continues to pain you. Hilo halikuwa ni wazo la Mungu toka mwanzo, ni dhambi. Wakati sasa dhambi imeingia na Abel na ndugu yake Kain wamepata shida ya ushirika wao, and ule ndugu Kain akafanya nini? Akamuua ndugu yake. Wakati Mungu aliingia akamuuliza Kain, where is Abel? Alimwambia nini? Mimi Mungu, mimi unapanga mimi ni nani? Mimi ndio nashughulikia nani? Am I my brother's keeper? Look at that. Sin, dhambi ilifanya mwanadamu hata kumjibu Mungu, heshima ikaisha. Yesterday I sat in a hotel in Ruiru. I was reading and doing something, but I was completely distracted. I tried and I was not able to, sikuweza kuendelea vizuri kama vile nilitaka. Sababu walioketi nyuma yangu alikuwa mama na kijana wake. Kwanza nilidhani hawa ni watu wa rika moja, sababu vile maneno yalikuwa yakipita kutoka mtu mmoja hadi mwingine, nilikuwa mimi ninashangaa. Alafu nikasikia kijana amesema, wewe mam, nikashtuka. Nikafikiria, yani ungesema huyu kijana wanaongea na mama yake. Maneno ambayo kijana alikuwa ananena, nilidhani anasemezana na mwanarika mwenzake. Heshima imeondoka. Wenzetu, huyo kijana na mama yake walisemezana kama watu wa rika moja. Mama yake pia alikuwa anamjibu na kijana anamjibu. Tunaweza fikiria kwamba ni mama huyo na kijana wake, lakini picha hiyo nadhani ndio picha ambayo sisi wanadamu tuko nayo, sisi ambao tuko katika dhambi na Mungu. Of course Mungu hatujibu vile ambavyo tunamjibu, lakini sisi tumemkosea Mungu heshima kama Kaini sababu ya dhambi. Vile sisi tunafikiria na vile tunaongea, tunamkosea Mungu heshima sababu hatumjui Mungu ni nani. Wakati unajua mtu ni nani, before you know who someone else, you address them differently. Is it true?
If you met with our minister Pauline in her normal day-to-day, sasa hujui ni mchungaji, si ni possible kumwambia wewe toka hapa, si ndio? Lakini ukimkuta hapa kanisani akiwa na robe, utamwambia aje? Mchungaji, unataka nifanye nini mchungaji? Mchungaji, utapitia wapi? Nikuletee chai wa? Before we know who a person is, we address them differently. Inawezekana kwamba uhusiano wetu na Mungu na heshima yetu na Mungu imeondoka sababu sisi hatujajua Mungu ni nani. Wakati watu waliotutangulia waliojua Mungu ni nani, walipofika katika miguu ya Mungu hawakunena, walinyamaza. Sababu heshima fulani ina wakati fulani unapoheshimu mtu zaidi hata una maneno. Maneno yanakuwa ni machache sababu neno la mwenye unaheshimu lina maana kuliko wewe ambaye unamheshimu. When you respect a person and honor them, it is not what you say that matters, it is what they say. When you go to the president and you honor them, it is not your words that matter, it is the words of the president that matter, is it? Wenzangu, leo mwaliko wetu leo ndio tuweze kumheshimu Mungu, lazima tumjue Mungu kikamilifu. It is possible kwamba wakati Mungu anatualika, anatuongoza katika mawazo yake, sisi hatuyapokei kwa heshima. We still debate about God. Because, brethren, we don't know who God is. Na mwaliko wetu leo ndio tuweze kumheshimu katika maneno. Tutaweza kumwongelesha kwa heshima tunapojua yeye ni nani, na tunajua Mungu kupitia kwa neno lake. Mwaliko wetu leo wenzangu, tujipatiane katika kumjua Mungu. Na tunapojua kwamba ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, tunapojua ni Mungu ambaye anatupatia uhai, tutafika kwake kama tumemheshimu na tumemnyenyekea. Maneno yetu yatachunguzwa kabla hatujaongea. Tunapoenda mbele zake, tutaenda kidogo kusikia kutoka kwake, lakini si kumwambia maneno mengi. Tutaheshimu mambo ambayo yanahusishwa na Mungu. Tutaheshimu watumishi wa Mungu. Tutaheshimu watu kulingana na vile Biblia imetueleza. Maneno ya mtu sana sana yanaongozwa na fikra zake, na sisi tunaalikwa sasa tuweze kujipatiana katika kufikiria, our thinking to be directed by the word of God. Praise the Lord. Right from the beginning, Mungu alitamani kwamba sisi tuwe mfano wake. Tunapoongea, watu wanapotusikia wanasikia Mungu, si sisi. Lakini sisi wakati wengine watu wakitusikia, wakati mwingine hata watu wanapatiana threat, wanasema atanijua, nitamwambia what is in my mind. Brethren, God is inviting us not to speak what is in our minds, but what is in the mind of God. Brethren, tunaalikwa leo tumuheshimu Mungu na mwanzo kabisa kumjua Mungu ambaye tunaheshimu. Brethren, leo tunaalikwa katika kumheshimu Mungu tukue wachache wa maneno. One of the ways of respecting God is not being quick to speak, slow to speak, and quick to listen. So that then what I say is from God. Bwana asifiwe. Alafu wenzetu, ndio tuweze kuongea maneno na kumheshimu Mungu, we have to associate with people who respect God. Ukijihusisha na masomo na watu ambao hamuheshimu Mungu, hata we utajikuta heshima ya Mungu imekutoka. If today you sit with people who disrespect the president with their words, you will find yourself thinking the same way. Is that true? Ukikaa na watu ambao hawaheshimu kanisa na hawaheshimu mtu fulani, you start thinking the same way. Wenzangu, mwaliko wetu leo ni kumheshimu Mungu na maneno yetu. Kumuuliza Mungu ninaponena, ninajiuliza kama Mungu anapendezwa na maneno hayo. Ninaponenea mwenzangu, bwana yangu, bibi yangu, mtu ambaye ananifanyia kazi ama mwenye nafanyia kazi, let me ask myself that may my words bring life. Ndio Kolosai ametuambia that our words, maneno yetu yanafaa kuwa uhai, that when I speak, people can hear God. Unless God is in you, he cannot speak through you. Unless God is in, he cannot speak through you. Na lazima sisi tujiulize ninapoongea maneno yangu, whether the words I speak are my own words or the words of God. I pray this day tutamheshimu Mungu kwa kuwaongelesha watu kwa jinsi ambayo maneno hayo wakiyasikia watasikia Mungu. Mtu akiyasikia maneno yangu atafarijiwa. Mtu akisikia maneno yangu atajengwa. Wakati mwingine tunapokasirika tunashindwa tuseme nini. Wakati unaponena hata kama umekasirika, just trust God to help you speak or not speak. Because even when you don't speak, you are speaking. Praise the Lord. And please remember, finally, maneno yetu yanatoka kwa roho zetu. Mungu haangalii maneno, anaangalia the source of the words. Today, ni rahisi sana mimi nikukumbatie na nikukuambie ninakupenda sana, lakini maneno hayo hayatoki kwa roho yangu. Mungu, watu ndio wanasikiza maneno, Mungu anasikia roho. Is your heart right? Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks. So brethren, God is not concerned about your many good words. God is concerned whether those words are from the heart and whether that heart is of God. Mnakumbuka tukitamatisha, wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake, "Who do people say I am?" Mnakumbuka hapo? Walimjibu nini? Mmoja alisema, wengine wanasema wewe ni Elijah, wengine wanasema wewe ni John, si ndio? Petero alisema nini? You are the Christ of God. You are the Son of God, is it? What did Jesus tell him? That Peter, maneno hayo, those words are not from you. Those words are from the Holy Spirit. Soon after that, Yesu akasema atasulubiwa, si ndio? Peter akamwambia nini? That cannot happen. Yesu akamwambia, Peter, get behind me, Satan. The same person speaking differently, but one voice, one speech is from the Holy Spirit, the other one is from the devil. You make a choice. The words you speak are either from God or from the devil. May God save you by making you speak the words of God. And you cannot speak the words of one you do not know. You cannot speak a language you do not know. The language of God is in his word. God is not concerned about your words. He's concerned about where the words come from. The heart. Guard your heart above all else, because from it comes the issues of life. The best way to guard your heart, njia ya kuweza kulinda roho yako ni kuipatia Yesu Kristo. Brethren, words can heal and words can kill. Only God's word heal. The devil's word kill. Make a choice. Whose word will you speak?
The words of God. Neno litasimama, neno litasimama ya ulimwengu, lakini neno litasimama. Mungu, tunakuomba maneno ya vinywa vyetu yakupendeze, e Mungu. Tusamehe sisi ambao Bwana tumefungua vinywa vyetu, na tumefungua vinywa vyetu na kupatia watu ujumbe ambao si wako. Sisi tumefungua vinywa vyetu, lakini roho zetu haziko pamoja na maneno yetu. We have been deceivers, hypocrites, who say one thing and mean another. God forgive us. Mungu, tunakuomba tunaponena, tunene maneno ambayo ni ya heshima kwako, si kwa watu hao, sababu tunapokuheshimu wewe, unafanya maneno yetu yawe uhai kwa wanaotusikiza. Tusaidie sisi wote na utusamehe. Maneno ya vinywa vyetu yawe uhai, yawe baraka, yawe maneno yako. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Mungu awabariki.